Naam, kwa majina anaitwa Jemedari Ismaili, ni mwanafunzi wa mkoa wa tatu wa sheria na sheria. Tutazungumza kidogo kitu kinachohusiana umuhimu wa uwepo wa mikataba hususan kwenye sekta tofauti tofauti zilizopo katika nchi yetu Tanzania. Kwanza ningependa kusema nini maana ya mkataba. Tunapozungumzia mkataba kwa mujibu wa sheria, tunazungumzia ni makubaliano ambayo yenyewe yamekokotezwa kwa mujibu wa sheria, ikiwa ina maana kwamba ni aina ya makubaliano ambayo makubaliano haya sheria inaitambua ama sheria yenyewe imeweka wazi makubaliano haya yanabidi yawe vipi kwa kufuata vile vigezo kama vilivyowekwa na sheria. Sasa kwa haraka haraka ningependa kuzungumzia, je, kuna umuhimu gani wa kuwa na mkataba kwenye sekta yoyote ile? Kuna umuhimu gani? Kwanza tunavyosema mkataba, tunasema ni aina makubaliano sawa, ambayo huwa mara nyingi yanapendeza zaidi kuwa katika maandishi. Lengo kubwa la kuwepo kwa mkataba, hususan mkataba uliopo katika njia ya maandishi, inasaidia kwa wale watu kuaminisha kwamba wapo katika makubaliano, na kwa lugha nyingine tungesema kwamba huu ni ulinzi, huu ni ulinzi ambapo utamsaidia mtu yoyote yule, kwa sababu tunapokuwa na mjumuiko wa watu, watu wawili, watu watatu na wakaunda mkataba, inawezekana kukatokea aina yoyote ya changamoto. Kwa hiyo huu mkataba unaweza ukaja na mwisho wa siku ukawa kama ni sehemu ya kujilinda na ile changamoto iliyotokea katika mkataba huo. Na hata vile vile ukifika mahakamani kwako wewe inakuwa rahisi, kwa sababu mahakama huwa haikuwepo kipindi mnaingia katika mkataba. Kwa hiyo unavokuwa na mkataba ambao upo katika njia ya maandishi, inarahisisha kuthibitisha na mahakama ikakubali ya kwamba kweli una haki katika huu mkataba. Kwa hiyo kuwa na mkataba ulioandikwa ama mkataba ulio kwa mujibu wa sheria inakuwa ni vizuri zaidi. Na kwa wale ambao wapo katika kazi hawana mkataba, jamani, hii ni hasara. Hii ni hasara, na fanya himahima. Kama ulikuwa hujui, basi fanya utaratibu, muwe na mkataba, hususan mkataba wa maandishi. Utakulinda, utawalinda. Ni hayo.
Shukrani sana.